Ya kujiamini. Hii sio kwa wanawake tu, ni kwa kila mtu. Ukisikia vizuri na ukafuata na ukatendea kazi, basi unakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu. Amina. Yeah, kujiamini. Kujiamini ni nini? Umesha kujiuliza kujiamini ni nini? Sababu tumesema okay, mwaka huu mwanamke mwenye athari, mada yetu ni jiamini. Jiamini, unaposikia jiamini au kujiamini, unasikia nini? Unaona nini? Ndani yako unawaza nini? Basi kujiamini ni kuwa na imani, kuwa na imani, kuamini zile nguvu na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako, na kuwa na ujasiri kwamba unaweza. Amina. Kwa hiyo kuamini zile nguvu na uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako na kuwa na uhakika, kuwa na ujasiri kwamba unaweza kufanya hilo jambo hilo mbele yako, unaweza kufanya hiyo biashara iliyo ndani yako, unaweza kuiendesha hiyo familia yako, unaweza kuoa, unaweza kuolewa, unaweza kulea watoto wako kwa usahihi. Ile hali ya kuamini nguvu na uwezo wa Mungu ambao umewekwa ndani yako na kuwa na ujasiri na kuchukua hatua, huko ndiko kujiamini. Amina. Kuna mtu mwingine anakuwa yeye hajiamini yeye binafsi, kila kitu lazima aende akamuulize mtu mwingine. Yaani anasahau kwamba ndani yake yuko Mungu mkuu ambaye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hiyo anasahau hilo, lakini akitaka kufanya jambo anaamua kwenda kumuuliza mwenzangu, nina hili na hili na hili, eti nifanye nisifanye? Kwanza anza kujiamini wewe ndani yako. Anza kuamini kwanza uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako. Kuwa na ujasiri kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye nje, kuliko aliye katika ulimwengu huu. Na ukiwa na ujasiri huo, basi utapata nguvu ya kufanya yale ambayo unajiamini. Na mara nyingi yale ambayo unayafanya kwa kujiamini wewe ndio yanafanikiwa. Amina. Yale ambayo umeanzisha wewe kwa nguvu zako, yaani kwamba umeamini Mungu aliye ndani yako na umeamini uwezo aliye ndani yako ukafanya, mara nyingi ndio yanafanikiwa. Yale ya kufanya kwa kusikia sauti za watu, mara nyingi yanaishia njiani. Ni kweli si kweli? Ukifanya kwa kusikia sauti ya watu, unaweza kuishia njiani kwa sababu unafanya kwa kuamini nguvu za nje. Lakini ukifanya kujiamini wewe, vinaendelea kwa sababu umefanya kwa kuamini nguvu ile ndani yako. Amina. Mungu ameweka uwezo ndani yako wa kufanya mambo makubwa. Na kila kitu unachokitaka, Baba yetu kutuambia kwamba kila kitu unachokitaka kinaanzia ndani yako, kiko ndani yako, kimefungashwa ndani yako, hakiko nje yako, kiko ndani yako. Kwa hiyo jiamini kwamba unaweza, chochote unachokifanya unaweza ukakifanya. Kwa hiyo hata yale ambayo tumefundishwa wiki nzima mahali hapa, siku mbili zilizopita kwenye mkutano, kwenye semina, lolote ambalo unataka kulifanya na ukasikia ndani yako kutoka katika vilindi vya moyo kwamba hili ndilo nataka kulifanya, amini kwamba inawezekana, nachukua hatua. Na nguvu iliyo ndani yako itakupa mwendo wa kuanzisha, itakupa mwendo wa kukikuza, itakupa mwendo wa kukiendeleza, itakupa mwendo wa kukifanya kimiliki na kutawala katika soko. Amini nguvu iliyo ndani yako. Amina. Amini nguvu iliyo ndani yako. Kujiamini ni ile hali ya kushinda mashaka. Amina. Kujiamini ni hali ya kushinda mashaka. Mara nyingi adui anakuletea sauti ndani yako. Wewe unakuwa unajiamini kwamba mwanzo jambo fulani, kwa adui analeta sauti ndani yako kwamba wewe unafuga mende wapi na wapi? Eti utapata soko la nje. Wewe mwenyewe hata kuvuka tu mpaka hujawahi kuvuka. Anaweza kutia mashaka sasa. Ndio utaenda kuuza mende nje kweli? Au wapi? Anaweza kutia mashaka. Anakuambia kwenu hata tu kuku hamjawahi kufuga. Ndio utafuga samaki kweli? Ndio utafuga mbuzi kweli? Yaani adui anaweza kuletea mashaka. Lakini pale utakaposhinda hayo mashaka na kushinda hizo hofu na kushinda hizo sauti zote ambazo zinahubiri ndani yako, hiyo ni hali ya kujiamini. Amina. Pokea kushinda kila mashaka na hofu ndani yako. Pokea nguvu ya kushinda kila mashaka na hofu ndani yako. Haleluya. Amen. Kujiamini ni hali ya kuweza kuvifanya vitu vitokee. Ile nguvu ambayo unaizalisha ndani yako na kuvifanya vitu vitokee. Amina. Huko ni Mauti hao ninaweza nikawapa majina kweli?